Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Assalamu alaikum mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Hii ni Bongo Trendy TV, search kutufollow lakini pia kutufuatilia. Mimi ni Kasamalu bin Casanova, the great of the all time. Niko na Idris Kitaa. Ramadhani bwana, kama kawaida watu wa pwani bwana waga lazima wachie ndevu kidogo kuthibitisha kwamba mimi ni wa pwani. Kama una ndevu basi kuna lugha fulani hivi waga za utani utani. Mimi sitaki kukutania, lakini anyway tuko na Babu Idi. Inakuwaje?
Salama kabisa ndugu yangu, tuko vizuri.
Tuko poa.
Ndevu licha kwamba ni sunna, lakini ndevu ni kitu kizuri. Unakuwaje mtoto wa kiume alafu ndevu una bwana?
Changamoto.
Yaani inakuwaje unakuwa kidevu chako kinakuwa kama embe dodo? Ni vitu vya ajabu sana, unakuwa yani kidevu kinakuwa kama kokwa. Kwa hiyo lakini sunna at least ukiwa ndani ya familia, ukiwa na mwenza wako, ukiwa na mke wako katika mwezi mtukufu kama huu, pia jioni umeshamaliza kufuturu, at least ana cha kushika kwenye kidevu chako. Lakini mtoto wa kiume lazima ufuge ndevu. Unaogopa kitu gani kutokufuga ndevu? Wewe ni nani usifuge ndevu?
Wakati huo anashikashika sharubu hizi bwana, unajua siku hii nataka nile biriani lenye kuku tupu.
Kabisa kabisa, mashallah. Wakati anashika ndevu wakati huo, kwa sababu raha ya mtoto wa kike akiwa anakuomba pesa, anaomba hela ya matumizi, anacho cha kushika. Sasa hela una, hata ndevu una, Sheikh, mtihani huo, mtihani. Sijui nashangaa kwa nini watoto wa kiume mnaogopa fuga ndevu. Kaleo chebe una bado hapa, sijajaliwa tuntofuga, utakuwa mrefu zaidi hapa.
Kumekuwa kuna mambo mengi kabisa kuhusu kipindi chenu nyinyi cha Wasafi. Kuna baadhi ya comments sasa nikisoma nini. Kwani unafunga eh? Unatupombea. Changamoto iko vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo yetu waandishi habari tunafahamu bana. Kuna mwingine tunabidi kuyazoea ili kujitafutia uhakika. Je, ni kweli aliyomo yamo inakuwaje kwako wewe?
Kabisa ni changamoto kubwa sana kwa sababu ndo ulimwengu ulivyo. Ndugu yangu Kasamalu na watu ambao mnatazama sasa hivi, changamoto ipo sio tu kwenye, lakini kazi yetu ni kwa sababu ndo ulimwengu tunaishi ulimwengu huu. Kazi yangu sifanyi kwenye kituo cha dini ambacho naweza nikafanya tofauti kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajiona wewe unafunga uko sahihi, kumbe ufungi kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo tusihukumu, kwa sababu Ramadhani pia ni kama karakana. Unaweza ukawa ufungi kwa sababu umeshapitia matendo mengi uko nyuma. Kwa hiyo unajiweka karakana, baadaye unapata hofu ya Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa ndo njia ya kumrekebisha. Kwa mfano sasa hivi Kasamalu, kuna wengi utawashangaa. Mwingine ulikuwa ukimkuta mlevi kabisa, anashinda baa na lala baa, lakini baada ya mwezi mtukufu kuingia amebadilika, anafunga, ashindi baa. Pengine ile ndo njia Mwenyezi Mungu sasa anamuongoa kutoka kwenye ulevi wake kuingia kwenye njia iliyokuwa njema. Kwa hiyo mimi siku zote naitaga mwezi mtukufu ni kama karakana ya kukutengeneza. Kwa hiyo wewe funga, atakayejaji funga yako alam ya alam, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anafahamu.
Okay. Kumekuwa kuna story ambazo tunazisikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa story ambayo nimeisikia ni kuhusu dadake na msanii Diamond Platnumz Esma bwana kutoka ama kuwa na mahusiano na bwana Coy Mzungu ambaye ni CEO wa Cheka Tu. Ukweli kwa vipi?
Ukweli ni kwamba wanapendana. Maki hapo kwanza nicheke. Hapa sasa wewe ndio unataka uniharibie swaumu sasa Kasamalu. Hapa sasa ndugu zangu.
Unasoma komenti zako huko watu wanavyoshuka.
Ndio hapo sasa, hapo ndo mnaanza sasa. Mnapotaka kunichokonoa mwharibu funga yangu sasa. Kimsingi ni kweli wanapendana, na kama ambavyo mmesikia wenyewe mapenzi wameanza mbali. Esma alikaa na yeye mtoto wa kike bwana. Anakula, anashiba, anaishi, anafanya biashara, anahisia na yeye. Unafikiri hapendi kuona wenzake mnavotoka mkenda out vile? Kwa mfano mimi nambeba mke wangu, niko naye pembeni, yeye atakuwaje single hilo? Mnaenda kule, mnaenda vacation, mnaenda kwenye maftari. Kwa mfano juzi tulikuwa Serena, lakini kwa sababu mimi ndo naruhusiwa, mimi nimeoa kihalali, au wengine vimada vyenu inabidi mvifiche mpaka mwezi uishe. Unafikiri mwanamke hawezi kuwa ana tamaa? Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye alikuwa anatamani, na mashallah ameangukia kwenye penzi la mchekeshaji Wima ambaye ni bwana Coy Mzungu, ndugu yangu mwenyewe.
Kwa hiyo sio mbaya, wamependana, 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 wapo kwenye mapenzi mahaba mazito, na walianza kutongozana tangu ile kipindi kile cha mahaba ndindindi kwenye show ya Zuchu. Ndo alikubali.
Miezi miwili nyuma.
Miezi miwili nyuma walikaa vizuri wakachunguzana. Kwanza kabla ya hapo, baadaye ile siku ile Dida na wanapanda naye pale kwenye stage mahaba ndindindi, ndo Esma anaenda kukubali uhusiano wake. Aenda kukubali, nimekukubalia. Si unajua jibu alitoki siku hiyo hiyo, mtoto wa kike umefundwa. Lazima uwe na nani hata mwezi unamzungusha. Afu Esma bada mzuri mashallah. Analipa yuko vizuri. Kanawili mashallah, mashallah, mashallah ni kifaa. Kwa hiyo mwanamume wote lazima ukimuona binti mzuri, tumeambiwa tunahusiwa bwana. Kwa hiyo alikuwa ameficha kwa sababu tunaambiwa ficheni uchumba, tangazeni ndoa. Kwa hiyo mashallah amependana na Koi kashikika. Ndugu yangu Koi kashikika pale vizuri. Koi avai saizi anavaa vitambaa tu kutoka Esma Platnumz Shop.
Ndio maana juzi nimeona kwa nicheka tu nikasema that's why mbona anavaa sana vitenge nini?
Saizi ni mabwanga tu, mtazame Koi, mtazame Joli, Joli Master, wote ni vitambaa tu kutoka Esma Platnumz Shop.
Anamwingisha shemeji, mwingine anamwingisha baby.
Mahaba, mahaba maabani bwana.
Okay.
Na kama ukimuona pia, kama umegundua nikupe siri, umeona Esma na Juma wanavyokazana kwenye mazoezi. Ile ni motivation, tunaita inspiration kutoka kwa bwana Koi Mzungu bwana. Mashallah bwana, unapendeza kusema ukweli, unapendezana. Mimi nimependa uhusiano wao. Unajua Koi, afu Koi mcha Mungu pia, lakini pia ni kijana mtafutaji, kwa hiyo nafikiri wakienda vizuri sasa kikubwa ni kudumu, yani kudumu ndo kikubwa. Lakini kwa ninavyowaona wanapendana mashallah bwana Kasama.
Allah ya'lam, Mungu
Mungu mwenyewe ndo anajua, naam.
Kuna mtu unafikiri labda kuna mtu anaweza kuzania Koi sasa hivi ipo karibu na Diamond, that's why Diamond anamiliki Cheka Tu, inarushwa kwenye Wasafi, pengine Koi kutaka ukaribu tu na Diamond akaamua bwana Diamond nyite shemeji kabisa.
No, sidhani na sidhani kwa sababu Koi ile ni biashara yake, umeshanifahamu vizuri na ni kazi yake. Mapenzi yanaota tu muda wowote saa yoyote. Kwa hiyo inawezekana tu mkaja mkapendana. Kwa mfano, kuna rafiki yangu mimi katoka kumuoa tajiri wa mtandao mmoja wa simu kutokea Kenya. Lakini mwisho wa siku yule mtoto wa kike, kwa sababu babake anayejua dini, mtoto wa kike ndo kafunga safari na kuja wanakaa chumba na sebule hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kwamba jamaa ndo ametafuta ganda ndizi, hapana. Mapenzi yanaota bwana Kasamalo. Ukiwa na fikra hizo basi utakuwa maskini, kwa sababu kijana inabidi ujitume.
Bana.
Umeshanifahamu, upambane ya.
Okay. Sawa. Ukiangalia status ya bwana Koi Mzungu last year alimvalisha pete mwanamke mmoja na media ziliendaenda kidogo nini. Sasa hivi Esma this time, na last relationship ya Esma ambayo tunaifahamu ilikuwa ni ya bwana Msizwa, haikudumu. Yaani piga pika zilikuwa nyingi sana kwenye mitandao, mara kanunuliwa gari, tunasikia vile na vile. Do you think na do you believe kwamba hawa watu wawili pengine watakuwa na mahusiano bora?
Mapenzi ni siri. Mapenzi ni siri kubwa sana. Na mimi Koi waga namwambiaga na nampa pole mpaka kesho. Koi alipigwa na kitu kizito. Alikuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana moyo kabisa wa dini, tulikuwa tunamuona, hatuwezi kutaja majina ya watu Lakini ukiona yala la kwako hilo, umenifahamu vizuri Alikuwa na mtu ambaye walikaa kwa uzuri kabisa, na Koi alikuwa ameshikika. Kila siku namwambiaga Koi, namwambia bwana pole sana. Namwambiaga Koi pole sana, pole na matatizo ya kimapenzi ambayo amekukuta. Kipindi kile Koi aliachwa sio kwa sababu ya nini, alikuwa ndo anajitafuta, pesa alikuwa hana kipindi kile Koi. Na hata kama unakumbuka ile ilitokea kabla hata hajapewa gari na Diamond. Manake Koi alikuwa na request kipindi kile. Kwa hiyo sasa kumiliki pia wanawake, kila mtu ana nani yake, ana mapendeleo yake. Lakini sasa hivi Koi tayari biashara imemlipa. Cheka Tu hizi ni East Africa platform kubwa, ni mchekeshaji mkubwa sasa hizi East Africa. Ameifanya tasnia imekuwa kubwa. Juzi kampa Jolly Master gari, unajua zile. Na yupo chini ya taasisi kubwa ya Wasafi pia. Kwa uzuri kabisa jambo linaenda, Mlimani City panajaa. Kwa mwisho wa siku nafikiri kama wameamua kuridhiana, mapenzi bwana ni siri ya mtu kwenye moyo mwenyewe. Kuna mapenzi pia kuna kukinai. Kwa hiyo sisi cha kwetu tunamwombea Mwenyezi Mungu, tunaombea pia Mwenyezi Mungu awajalie kama kwa mahaba haya ambayo tunayaona. Kama umesikia vizuri kwenye radio kwenda kufanya mazoezi mpaka wanaagana muda wa mazoezi, wakati anaongea na Juma Lokole. Kwa hiyo ni hatua kubwa, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie basi kila laheri, waweze kudumu.
Okay, sawa. Huyo ni Esma.
Ikiwezekana watufutulishe.
Hiyo kufuturisha muhimu ndugu yangu. Wengine sisi tunapenda kula bwana. Starehe yetu kula wengine.
Mashallah kabisa kabisa Kasamaru. Usipokula unahitaji nini zaidi?
Lazima ule ndio ule.
Kabisa unaulizwa.
Yeah.
Utakula kwanza ndo ule ule kwanza ndo utakula.
Vyakula vyote muhimu.
Inategemea unafutura.
Unakula dako dako.
Kula daku daku. Sasa hiyo kwa mwezi huu kwako iruhusiwe Sheikh.
Hiyo ni anili vipi sasa kuhusu mtu kama Petty Money? Tunafahamu alikuwa na familia nini, ni mahusiano ambayo alidumu sana. Do you think Petty Money kwa namna yote wengine anaweza akatingishika kidogo kile kiwivu kibinadamu?
Ya hata ungekuwa wewe, mimi naamini katika watu, katika maex ambao watatikisika, ndugu yangu pia Petit atatikisika. Mshtuko ataupata kwa sababu tunachotegemea, hata wewe Kasamaru ni shahidi. Wanaume wengi karakta zetu tumeumbwa na hiyo Mwenyezi Mungu, tumeumbwa na hiyo roho kwamba ukiwa na mtu afu mkiachana, hata kama wewe ndio umetaka muachane, ila hutaki kumuona akimove on akiwa na mtu mwingine. Uongo kweli Kasamaru? Ni kweli kabisa. Kwa hiyo katika maex ambao unahisi watatapatapa, ndugu yangu Petit naye katika nani itamshtua kwa sababu unajua hakuna mtu anayemuombea jema mwezi katika maex, au sio? Sijui labda wewe umebadilika, unamwombea ex wako, unamwombea mema.
Sijui kwanza iko wapi.
Umenielewa vizuri?
Popote alipo atajua mwenyewe alipo.
Maana unatamani kumuona ex wako anafubaa, unatamani kumuona ex wako amefulia, mwisho wa siku akikuacha, mwisho wa siku unakuja kukutana na ex wako, maisha yanamwendea vizuri, amepata mtu wa maana zaidi yako.
Especially akikuacha.
Kwa hiyo lazima roho iume. Mimi nahisi ndugu yangu wote wake wanaweza wakashtuka kwa hiki ambacho kimefanya nini, kimetokea, na wataanza kujianika. Na kama unakumbuka redioni tulianza kuligusia hilo, ila mwisho wa siku basi ndio kheri imetokea, Mwenyezi Mungu kamnani, kila mtu aendelee na maisha yake.
Okay?